Asante sana Bwana Spika. Mimi kwa majina naitwa Zerubabel, memba wa hii bunge. Mimi point yangu nataka iende kwa William Samoei Ruto directly. Nataka kuanza kwa kusema hivi. Going forward, mimi sioni hata haja ya hizi national celebrations kwa sababu ajenda zao ni kama ziliisha. Leo nilijaribu kusikiza William Ruto kwa TV akiongea. Kitu yenye nilisikia Ruto akisema ilikuwa tu ile mambo ya universal health coverage. Vitu zenye Uhuru Kenyatta alilaunch kuanzia 2018. Saa hizi ndio Ruto anashinda akirevive, akirevive, akirevive. Hiyo 27 minutes yenye Ruto alichukua Kericho akiongea ilikuwa tu kurudia hiyo mambo ya health, mambo ya health, mambo ya health. Na jana tuliona akisign bill akiita majina zingine hapo ngumu ngumu, na in hali hiyo ni njia ingine ya kukata Wakenya pesa. Mimi nataka William Ruto afanye hivi, jinsi familia ya Jomo Kenyatta waliamua kucancel ile story ya kucelebrate Jomo Kenyatta pale kwa bunge kila mwezi wa 8. Nataka hata Ruto cancel hizi mambo za national celebrations kwa sababu sioni tofauti ya yeye kuenda kusimama pale State House na kusoma hizo speech kwa TV na kuenda kuzunguka na kuenda kwa hizo sehemu kama Kericho, ile kitu alifanya leo. Kitu ingine, Ruto alirealize ya kwamba akiita hizo celebrations mali kama Nairobi, watu wangeenda kwa hizo celebration. Ndio maana aliamua apeleke huko Kericho ili watu wajae kiwanja. Next time, leo ilikuwa Kericho. Next time utasikia iko amepeleka ingine Bomet ili watu wajae, kwa sababu amerealize kwamba Wakenya wamechoka na hizo tabia zake. So hakuna mtu atakajaza kiwanja. Kuna mada ingine hapa inasema Ruto anatembea akienda China akikopa malon na Wakenya wana nini? Wako na shida, wako na njaa. Hizi wakati William Ruto aliingia kwa kiti, walidanganya Wakenya ya kwamba wana overtax watu ili Wakenya wajitegemee. Sijaona hata project moja yenye William Ruto ameanzisha Kenya hii tangu aanze kukopa hizo madeni. William Ruto ako na mwaka mmoja na some days, na zile loan yenye Ruto amechukua already amefika a half ya hizi ile loan Uhuru Kenyatta alichukua 10 years. So tunaambia William Ruto awache ujinga na ajirekebishe na angalie maslahi ya Wakenya ambao ni walala hoi na wanalala njaa. Asante sana Bwana Spika.